Baada ya kuona wakubwa wanateseka, mimi wakati huo nikiwa mdogo nilijiapiza kwamba sitakaa na sitakuja nikope pesa kwa mtu, na kudaiwa ni kitu ambacho nilikuwa nakichukia na sikuwa nakipenda kabisa. Ila sasa sijafundishwa na mtu yoyote kukimbia madeni, lakini hicho ndo kitu ambacho niko active nacho kweli kweli. Sikufundishi ukimbie madeni, ila nimekuletea jengo zuri la kisasa ambalo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, vyote ni self kama ambavyo unaweza kuona hapa. Tofali ni 2300 ndizo ambazo zinaweza kuingia katika hili jengo, lakini pia pamoja na kwamba tofali ni 2300, humu ndani vyumba ni viwili tu vya kulala, na pia kuna dining, jiko pamoja na store. Uzuri wa hili jengo ni kwamba kama mambo yakikuzibia, mambo yakawa mengi, mambo yakawa magumu, basi hiyo dining unaweza ukaifanya kuwa chumba na ikawa ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Mbali na tofali za block square 2300, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapa utaenda na tofali 7000 peke yake. Na tofali 7000 hizi ni zile ambazo zitakazotumika katika usawa wa boma tu peke yake. Ehe, sijasema kwamba tofali hizi zitatumika kuandaa pia msingi, kwa sababu tofali zitakazotumika kuandaa msingi zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana katika kiwanja chako. Idadi ya bati ni bati 90 za futi 10 na mbao zake ni 200 za kenchi. Yes, hapo tumefunga kwenye usawa wa bati, lakini pia kuna kitu ambacho nataka nikizungumzie. Wengi wamekuwa wakitumia gharama kubwa sana kwenye ujenzi of course, na wengine wamekuwa wakitumia gharama ndogo sana kwenye ujenzi, hasa wale ambao wamekuwa wakifuata ushauri ambao tunakuwa tunawapatia. Lakini pamoja na kwamba wengi wamekuwa wakifuata ushauri ambao tunawapatia, kuna kosa ambalo wengi wamekuwa wakilifanya. Iko wazi, majengo mengi ambayo yanadumu kwa ubora mkubwa sana toka enzi hizo mpaka sasa ni yale yaliyojengwa kwa tope na sio kujengwa kwa simenti. Lakini unapojenga jengo lako kwa tope, hakikisha linafungwa renta moja tu, sawa? Ila kama utataka kufunga renta mbili, renta ya kwanza iwe ya kwanza baada ya msingi kukamilika, chini kabisa. Usije ukapandisha usawa wa madirisha ukafunga renta, itakuja kufanya jengo lako kubomoka vibaya mno, kama bomu vile linalipuka, kama itatokea eneo lako litakuwa na uwepo wa matetemeko ya ardhi kwa asilimia kubwa sana. Uwepo wa renta zaidi ya moja usawa wa juu wa jengo unaweza kufanya jengo kuwa linaweka mistari ya kulala, kitu ambacho ni hatari zaidi kwenye jengo, kwa sababu inaweza ikatokea jengo likabomoka lote na asitoke mtu humo ndani, tofauti na majengo ambayo yanaleta mstari wa kunyoka kwenda juu. Sawa? Yep. Hizi ni picha za muonekano na jengo letu ndivyo ambavyo linaonekana hivi. Kumbuka unaweza kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kupitia WhatsApp yako. Cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp. Tuma message, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu. Mambo yote au ramani zote ambazo zitakuwa zikiwekwa katika channel hiyo au katika mitandao yote ya kijamii, basi huko utakuwa unaweza kuiona kirahisi sana, kwa sababu wengine wamekuwa wakijiunga mabando ambayo yanawaruhusu wao kutumia WhatsApp tu. Sasa hiyo sisi tumeweza kuizingatia na kuwajua kwamba na nyenye pia mnastahili vitu vizuri. Kwa hiyo imethibitika na imeweza kutatulika, changamoto hiyo haitakuwepo tena na utaendelea kutazama ramani kupitia WhatsApp yako. Karibuni sana na asanteni kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.